Ni Selina Tuma kutoka Chuo cha Walimu cha Mtakatifu Yohana Kilimambogo. Niko na shahiri kwa jina Ndoa za Lazima. Nalia changu kilio, naomba mnipulike. Nipenu masikio, ujumbe wangu ufike. Nimefikwa na mashaka yasoa kunirehemu. Naumia nateseka, nyamawi hani hujumu. Nilitolewa shuleni kiwa darasa la 5. Nikauzwa Kasageni kwa nyamawi wa matano. Katolewa darasani wakati wa saa 5. Nililia njiani maili 105. Niliuzwa kwa nyamawi, sasa imetimu mwaka. Jembeni la kiseremani naumia msamba. Kucha kutwani nalima kama ng'ombe mwenye kamba. Ananitesa nyamawi, sijui nifanye nini. Asubuhi na mapema naambiwa niende shamba. Jembeni la kiseremani naumia msamba. Ananitesa nyamawi, yeye amepata punda. Naumia nateseka, nyamawi hani hujumu. Kunapofika usiku moyo umetaharuki. Unaanza dukuduku nyumbani hamkaliki. Nakanyagwa kama kuku watu wale firigisi. Naumia nateseka, nyamawi hani hujumu. Asante.
Na mtazamaji, kilio cha majonzi kutokana na mateso yale ambayo anayopitia. Kwa hivyo kilio cha haki, kilio cha haki. Tunakutana kwenye kipindi cha Mwamba wa Lugha, nayo amba ni ya kweli, kipindi kusifia cha Shitadia Asali wangu moyo furahia. Kipindi hiki twakutana kukarabati mambo kuhusu makuzi ya Kiswahili. Jina langu Geoffrey Mung'ou, nitakuwa nawe kuanzia sasa hadi saa 12 ambapo ilivyo desturi, mtazamaji, tuna vitengo mbalimbali, kitengo cha Chemsha Bongo, kitengo cha wataalam, mjadala mpevu, ambapo tutakuwa na wajuzi waliozamia masuala haya ya lugha ya Kiswahili, na pia tutafungua laini za simu kwa wale ambao wangependa kuuliza mawili matatu kuhusu lugha ya Kiswahili. Nasema karibu. Leo patachimbika. Leo tutakuwa na mengi tena sana tu. Kuwatambulisha wageni wangu mtazamaji, ambao ni wanafunzi kutoka Kilimambogo, chuo cha walimu. Nomba nianze na mwalimu ambaye bila shaka ni Pauline Kea, iwapo sikukosea.
Naam.
Yule yule mwandishi wa tangu zamani.
Yule yule mwandishi aliyebobea.
Ngoma iliyopiga na ingali inapiga tena sana katika fani ya uandishi.
Sadakta.
Aha. Karibu kwenye kipindi hiki.
Asante sana mwalimu.
Naomba watambulishe wanafunzi wako ambao umeandamana kwenye kipindi hiki.
Na waomba waseme majina yao, manake wao ni walimu kama mimi. Walimu huwa si waoga. Tafadhali.
Nashukuru sana. Jina ni Nicholas Kakuti kutoka chuo cha walimu Kilimambogo.
Nicholas, mwanafunzi wa pili ambaye kavalia miwani, naomba ujitambulishe.
Jina langu ni Paul Bakari kutoka chuo cha Mtakatifu Yohana, mwanafunzi Kilimambogo, mwanafunzi wa mwaka wa pili.
Aha, Paul, mwanafunzi wa mwisho.
Sawa kabisa. Kwa jina naitwa Nyang'ori Vincent kutoka shule ya Mtakatifu Yohana Kilimambogo.
Aha, nywele za matimtim. Natumai mmejiandaa Tayari kama kisu cha ngariba kushiriki Chemsha Bongo? Nani hayuko tayari? Nianze na nani?
Tu tayari.
Nianze na nani? Aha. Swali la kwanza ni kuhusu mwingiliano wa maneno katika lugha ya Kiswahili. Natumai umefunzwa kuhusu mwingiliano wa maneno. Umefunzwa? Na unapania kuwafunza, manake wewe ni mwalimu mtarajiwa.
Mwingilia.
Swali la kwanza ni kwamba badili nomino zawadi iwe kitenzi katika hali ya tendewa. Swali jepesi tu. Nomino zawadi ubadili iwe kitenzi katika hali ya tendewa. Nani atamtilia pondo?
Zawadiwa.
Aha, zawadiwa amepata au amekosea? Paul amepata?
Amepata. Ndivyo.
Hajapata?
Amepata.
Kulingana nawe amepata.
Ndivyo.
Kwa hivyo jawabu ni zawidiwa wala si zawadiwa. Maanake unamzawidi mtu, si kwamba unamzawadi. Kwa hivyo ni zawidiwa. Swali la pili, kitaje kitenzi cha nomino busara. Nikija kwako Paul.
Kitenzi cha nomino busara.
Naam. Maswali yangu mazito. Nani atamtilia pondo? Busara tunasema ni tabasuri. Tabasuri. Nywele za matimtim. Naja kwako swali mboga pia. Kigeuze kivumishi jasiri akiwe kitenzi.
Kujasiri.
Ujasiri si kitenzi.
Samahani, naomba swali upya.
Nimekupa kivumishi jasiri ugeuze kuwa kitenzi. Umechemsha? Nani atamtilia pondo?
Nachemsha.
Kwa hivyo ni jasurisha au jusurisha. Tu pamoja?
Ndio.
Maswali mepesi natumai.
Mepesi.
Tunasonga mbele, narejea kwako. Tunga sentensi kutumia kihusishi na cha mtenda. Kihusishi na cha mtenda. Naomba utunge sentensi. Utatumia vipi na kuonesha kwamba kuna mtenda? Mtu anayetenda jambo. Aha.
Analima.
Analima. Hamna na pale umetumia kumaanisha wakati uliopo, wala si mtenda. Alipigwa na jambazi. Alipigwa na jambazi unamaanisha tuna mtenda pale ambaye nani? Jambazi. Kwa hivyo kufikia sasa maswali mangapi? Matano, na mmepata 0 bin 0. Ni maswali mazito au si mazito?
Mazito.
Haya basi, naomba tuulize maswali mengine ambayo huenda yakawa rahisi. Pindu ni bahari gani ya ushairi? Pindu.
Pindu ni wakati shairi huanza na neno moja katika kila mshororo.
Si kweli. Ni kikwamba unapoanza neno moja katika kila mshororo, bahari huitwa kikwamba. Pindu je, nani atapata? Nani ana jawabu kuhusu pindu? Aha. Tukikamilisha, ni nini maana ya uhuru wa ushairi? Uhuru wa mshairi. Naam.
Uhuru wa mshairi ni pale ambapo mshairi azingatii katika ushairi wake, hauna ule uzingatifu wa sheria za kishairi.
Aha.
Ndio.
Kwamba mtunzi hazingatii nini?
Sheria za ushairi.
Aha, sheria, arudhi zile.
Arudhi zile.
Aha.
Naam.
Mfano? Naam.
Mfano labda katika labda shairi linahitaji liwe na mishororo minne kama ile taribia, lakini mshairi labda huo mtunga shairi yule hatazingatia, na vina vya kati, vina vya mwisho havitakuwa sambamba. Anaweza badilisha.
Naam, mbali na hayo?
Mbali na hayo, ningesema kuwa uhuru wa mshairi ni pale mshairi ana uhuru labda kubadilisha maneno au kuzidisha au kupunguza.
Kwa hivyo kubadili sauti fulani katika neno huitwaje?
Kubadili, Tabdila.
Tabdila. Kurefusha je?
Kurefusha ni
Mazida.
Mazida.
Kufupisha?
Inkisari.
Inkisari. Maswali, majibu mazuri. Kuhusu pindu ni pale ambapo mshairi anatumia kipande fulani au neno katika shairi kuanzia mshororo ambao unafuata au ubeti ambao unafuata. Natumai ni hayo. Mwalimu, naomba uhakiki maswali pamoja na majibu.
Nafikiri wamejaribu kwa kadri ya uwezo wao.
Mwanzo maswali yalikuwa mazito au si mazito?
Maswali yalikuwa mazito kiasi. Nafikiri walipojitayarisha hawakukita kwenye sehemu hizo.
Naam.
Lakini hata hivyo wamejaribu, na ni kwamba wao ni walimu, kwa hivyo lazima wajaribu. Maana ukiulizwa hata wanapokuwa darasani, ukiulizwa na mwanafunzi wako swali lazima ujaribu kabla hujasema umejiuzulu.
Naam.
Kwa hivyo naona wamejaribu kama walimu.
Wamejikakamua.
Wamejikakamua.
Aha. Wanafunzi, naomba iwapo mngependa kuuliza swali lolote, manake baada ya kitengo hiki tutakuwa na wataalam akiwamo Bi Pauline Care kuchangizana, manake wanasema kwamba kichango kuchangizana. Unalo swali lolote ambalo ungependa lidadavuliwe?
Niko na swali. Swali langu ni kwamba
naomba tunasema kwamba nina swali.
Nina swali.
Unaposema niko na swali kumaanisha umeketi na swali. Sawa.
Nina swali ambayo inauliza kuku ambaye ana manyoya shingoni huitwaje?
Kuku asiye na manyoya shingoni Aha.
Huitwaje?
Sawa. Mwanafunzi wa pili.
Swali langu ni nataka unieleze nomino hizi ziko kwenye ngeli gani? Nomino ya kwanza
Na huenda wataalamu wasikujibu manake umetaka. Hujaomba.
Naomba.
Aha.
Nomino jua, nomino ya pili ni Kiswahili, nomino ya tatu ni mali na nomino ya nne ni vita.
Jua, Kiswahili, mali
Mali na vita.
Aha.
Yeah. Naam.
Kwa hivyo nomino hizo tatu.
Nomino nne.
Naomba urejelee.
Nomino ya kwanza ni jua, ya pili ni Kiswahili, ya tatu ni mali na ya nne ni vita.
Aha, vita, jua, Kiswahili, mali. Kwa hivyo nomino. Mwanafunzi wa mwisho.
Sawa kabisa. Nami na maswali mawili. Swali la kwanza, kutofautisha baina ya lakini na walakini. Na swali la pili ni kueleza maana tofauti ya silabi changamano na silabi ambatano.
Aha. Silabi changamano na ambatano. Na mtazamaji, ni kitengo cha Chemsha Bongo ambapo tumekuwa na wanafunzi wa Kilimambogo TTC, chuo cha walimu. Maswali hayo yataangaziwa, tofauti baina ya lakini na walakini, na pia sentence ama silabi changamano na ambatano, na pia wameuliza kuhusu jua, ngeli, Kiswahili, mali na kadhalika. Kwa hivyo tunachukua pumziko, baada ya hapo tutarejea na wataalam ambao wataangazia maswali haya na mengine mengi kuhusu makuzi ya Kiswahili, na vile vile tutakuwa na Guru Wala Binwala kwenye laini ya simu. Tutakuwa na Wafula Wafula, vile vile Bwana Watuha Henry katika kudadavua maswala haya. Kwa hivyo Watuha Henry, iwapo sikukosea. Kipindi ni Mwamba wa Lugha ukiwa nami Geoffrey Mung'ou. Tunarejea baada ya sekunde za kuhesabu. Na mtazamaji, tunakutana kwenye kitengo cha pili na cha mwisho Cha wajuzi wa lugha ya Kiswahili, wale ambao watavua kwenye maji ya kina katika kumsaka huyu pweza. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba kuvua maji ya kina kwa taka wakurufunzi. Tayari tuna wataalamu ambao watadadavua masuala hayo ambayo yaliulizwa na wanafunzi na pia mengine ambayo tumekuandalia mtazamaji. Mwanzo tunaye mwanafunzi kwa jina Simon Murimi kutoka chuo cha walimu cha Kilimambogo, ambaye anapania kuwa msomaji wa habari, anapania kukalia kiti hiki kigoda hasa baada ya mimi kustaafu takribani miezi michache kutokana na uzee wangu huu. Kwa hivyo namtambulisha mtazamaji kwamba kutokana na kukithiri kwa visa vya ufisadi humu nchini, juhudi mbalimbali zinazidi kuwekwa kwa lengo la kutokomeza janga hili. Kwa mengi zaidi nampisha mwanahabari wetu mtarajiwa Simon Murimi.
Naam, mtazamaji, basi kwenye makala yetu alasiri ya leo tumekuandalia tahariri, na ni kwamba hatimaye limekuwa ni swala linalokera na kukereketa na ambalo kwa sasa linaonekana kugeuka na kuwa wimbo mui ambao wakati unaimbwa hata viziwi huziba masikio yao. Hali hii inajiri kufuatia mawimbi na shutuma kali zinazoibuka kila uchao kutoka kwa viongozi wakuu wa serikali, hapa tukianzia na swala la Eurobond, Chicken Gate na lile la hivi punde la NYS ambalo lazidi kuzusha mdahalo mkubwa na kuwatia tumbo joto watu wengi nchini. Tukumbuke mpaka sasa haijabainika kama huu ni mchezo wa paka na panya tu, kwani jawabu la ni nani msema kweli kwenye malumbano haya ubaki wingu jeusi la kitendawili kikubwa, au tuseme ni Waswahili wa Pemba wanaojuana kwa vilemba. Ufisadi neno fupi sana, lakini kwa sasa limeshuhudiwa kuendelea kuerevuka na kuzusha msisimuko mkubwa hata katika ngazi za kimataifa. Je, ni nani atakayetunusuru na janga hili? Tukumbuke, badala ya kusimama kidete kupambana na wanamgambo wa Al-Shabaab, tusisahau ya kwamba tuko na gaidi mwingine kati yetu anayeweza kutumaliza kushinda mashambulizi ya Al-Shabaab ambaye ni ufisadi. Kila mmoja ana jukumu kubwa la kupiga vita janga hili, tukianzia na yule mwananchi wa kawaida mpaka yule wa ngazi za juu. Wewe mwalimu, kiongozi wa dini na serikali, mkurugenzi, daktari, askari na hakimu, usichukue wala kupeana hongo, kwani kufanya hivyo ni kujiangamiza na kuangamiza taifa na vizazi vyake kwa jumla. Sema hapana kwa ufisadi. Ufisadi ni umaskini, tena ni kifo. Naam, mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba nimetangulia kusema kwamba haya yalikuwa ni makala maalum, na kumbuka yametayarishwa na kuletwa kwako nami wako wa dhati katika nyanja ya wanahabari almaarufu Machachari Simeon Murimi, KTN. Hadi hapa sina budi kulikunja jamvi hili, nikikuaga nikisema bye bye, Fireban Bakluta.
Na mtazamaji, ni mwanafunzi Simon Murimi. Tunakuza pia vipaji adimu na adhimu kwenye kipindi hiki. Shukran, na natumai atakuwa mwanahabari mtajika baada ya siku za kuhesabu. Kuwatambulisha wageni wangu mtazamaji, nikianza na mkono wa kushoto mbali kabisa, Njori Njori Fred Obondo, ambaye kidogo weusi haumtoki. Karibu kwenye kipindi hiki kwa mara nyingine.
Nashukuru sana.
Na weusi ni utajiri, au sio?
Ndio hivyo.
Aha, utajiri wa bara la Afrika.
Ndio utajiri wetu, ndio kitambulisho chetu hicho.
Aha.
Na
Mbali na Fred Obondo, mtazamaji, tunaye Nyundo Indindi Henry alituwakilisha kwenye mazishi ya babaye Daktari Ayub Mukhwana.
Naam.
Shukran mwanzo kwa kutuwakilisha na karibu kwenye kipindi hiki.
Hewala. Nashukuru kwamba nimekuwa na wiki mbili za utoro, lakini hata hivyo zimeisha. Niliwakilisha jopo, mwanajopo mwenzetu alipopoteza babake, na nafurahi kwamba nimerudi, tuendelee na malezi ya Kiswahili pamoja.
Naam, shukran. Kwa hivyo utoro na pia kutuwakilisha. Nakumbuka pia Fred Obondo alikuwa kaselelea, natumai kuzimuni, lakini hewa la karejea kwenye kipindi hiki ashakumsimatusi. Mbali naye tuna mjuzi na mtafiti mwandishi stadi ambaye ni Steven Mashira. Karibu kwenye kipindi hiki.
Hamjambo watazamaji.
Wewe si limbukeni.
Si limbukeni, mimi nimeogelea kwa muda na
Aha, ulilimbuka takribani majuma matatu yaliyopita. Sasa hivi mwenyeji.
nimeelewa. Mimi Ni mwenyeji kabisa, naelewa kunga za hapa.
Aha.
Asante.
Na tumekuwa na Bi Pauline Care ambaye aliandamana na wanafunzi. Naomba usiseme jambo katika kujitambulisha, umekwisha kujitambulisha. Tuanze na swala hili la ngeli, manake wanafunzi wametuuliza jua Kiswahili, mali, vita, kabla ya wataalamu wengine kuchangia.
Nafikiri swala la ngeli limekuwa na swala nyeti sana katika shughuli za lugha kwa ujumla, kwa sababu ya umuhimu wake katika sarufi ya Kiswahili. Manake unapotaka kupatanisha kisarufi huwezi kuepuka kuainisha kwanza nomino, manake nomino ndiye mtawala katika sentensi ya Kiswahili. Na iwapo basi utatunga sentensi ya Kiswahili, basi huna budi kuwa unajua utaainisha vipi nomino huyo, manake ili sentensi ya Kiswahili iwe sahihi. Na ndio maana basi kuna mijadala kuhusu mambo haya ya ngeli, nomino hii iko kwenye ngeli gani, manake lazima watu waainishe. Na kuna ngeli ambazo zina utata kama hizo zilizotajwa na wanafunzi.
Naam, tukianza na jua.
Jua kwa mfano, ngeli jua, nomino jua ina utata wa uanishaji. Kwa sababu gani? Kwa sababu jua halina wingi. Jua likiota limeota. Linakwenda saa 6 za mchana litasimama jua moja, litatua jua moja, hayatui mawili.
Sawa na jasho pia.
Pia jasho. Kwa hivyo basi jua liko kwenye ngeli ya li, maanake ukitunga sentensi jua linaota, na ukitunga sentensi mchana itakuwa ni moja, jua limefika, liko katikati.
Naam.
Ukitunga jioni itakuwa ni jua linatua. Maanake jua katika dhana yake halitoki, si mawili, ni jua moja.
Kwa hivyo kulingana nayo kwa fupi, tunapokuwa na ngeli ya li ya, tukawa na dirisha, madirisha na jua, basi utasema yafaa tuwe na ngeli ya li pia mbali na li ya.
Dirisha, Tutakuwa na lia, manake dhana ya jua ni jua kubwa. Hiyo dhana ni kwamba ni jua. Watu waliona jua likichomoza wakasema, ah, hili dude linalo kama lia, iko kwenye lia, lakini katika wingi wake ni kapa, ile tunayoita kapa.
Kwa hivyo kwa ufupi, jua ni ngeli gani?
Manake ni kiambishi
Umbo usiokuwa bainifu
kinachofikirika.
Aha.
Kiambishi kinachofikirika kwenye fikra za msemaji. Manake yeye ataainisha vizuri, atasema jua lime, lakini anajua si mawili, ni moja. Kwa hivyo hawezi kusema.
Naam. Shukran, tutarejea kwako mtazamaji. Naarifiwa kwamba tuna taarifa ambayo imetufikia katika chumba cha habari, manake waziri wa usalama wa ndani ya nchi Joseph Nkaissery amewahutubia wanahabari. Kwa hivyo tunachukua pumziko tujue akasema nini kuhusu swala zima la usalama wa Joho na mengine mengi. Kumbuka kipindi ni Mwamba wa Lugha. Tunarejea baada ya sekunde za kuhesabu. Na kulinganua umiliki wa bunduki pamoja na maafisa wa usalama kutegemea na kiongozi. Na pia amezungumzia swala la ardhi ya Waitiki na kutoa tahadhari asiwachochee wananchi, akisema kwamba atachukuliwa hatua kali za kisheria. Mtazamaji, tutakuwa na mengi kumbuka kwenye taarifa zetu za KTN News saa 12, saa 1 na kadhalika. Kwa hivyo tunachukua pumziko fupi, utayapata mengi hayo ambayo yamezungumziwa kwenye taarifa zetu. Naam, ya Rabi salama, ya Rabi stara. Mtazamaji, tunarejea kwenye Mwamba wa Lugha. Tunazo dakika takribani 14. Tunazamia masuala ambayo yanahusu makuzi ya Kiswahili. Kabla ya kukatiza na kuchukua taarifa za hivi punde, tulikuwa tukidadavua swala zima la ngeli, jua na kadhalika. Amesema yake Bi Pauline Care ambaye ni mwandishi mashuhuri nchini Kenya. Fred Obondo, ngeli ya jua.
Ngeli ya jua Kwangu nasema ni ngeli ya li, tukizingatia kwamba kuna uainishaji wa ngeli kwa msingi wa viambishi vinavyotumiwa katika sentensi ama vile vya kisintaksia ambavyo vinaleta upatanifu wa kisarufi. Unapozungumzia jua limezama ama jua limetua, wingi wake ni jua limetua. Dhana ya ukapa ama kusema kwamba ngeli hiyo inasalia katika umoja kwenye kumbo la li ya ni dhana ambayo kidogo naona kama ni kutaka tu kulazimisha ule muundo wa kitambo. Manake kuna wengine ambao wanasema kwamba ngeli za lugha za Kibantu ni 18. Sasa wanaposema hizo kwa msingi wa kimofolojia, wanajaribu kuwianisha zile ngeli na hizi ngeli za kisintaksia. Sasa zile ambazo zinajitokeza ambazo hazipatikani kwenye zile 18 wanajaribu kutupilia mbali. Ndio maana hata sasa hivi kuna wengine ambao hawakubali ngeli ya uya, kuna wengine ngeli ya yaya bado wanakataa, kuna wengine.
Kwa hivyo kwa ufupi unasema jua ni ngeli ya li li.
Kwa hivyo kwa ufupi ni li. Alafu dhana ya ukapa.
Aha.
Ukapa haujitokezi katika hali ya umoja. Kumbuka kwamba tunapozungumzia dhana ya wingi, kwa mfano katika ngeli ya ez ambapo tunasema sahani imechukuliwa. Katika wingi tunasema sahani zimechukuliwa. Katika ubongo wako unajua kwamba neno sahani ya pili katika sentensi ya pili uchukua zi kwa sababu unajua pale hurejelea wingi. Kwa hivyo katika sehemu hiyo kuna mofimu kapa mwanzoni, na ndio maana tunasema zimechukuliwa.
Naam.
Kwa tukichukulia kwamba kuna ukapa fulani wa umbo. Lakini ukisema jua limeenda na wingi wake ni jua limeenda, hakuna ukapa hapo kwa sababu unajua tu bado unarejelea umoja, jua moja tu. Ukapa hutokea pale ambapo unajua kwamba unarejelea wingi.
Naam, nimepata ndugu Fred Henry Indili.
Naam.
Ngeli ya jua kwa ufupi sana.
Nitangulize kwa kusema kwamba lugha hukua na watu wasivie na yale mawazo kwamba ngeli zinapaswa kuwa kiasi fulani ama idadi fulani.
Naam.
Ikiwa kuna haja ya kupata ngeli zaidi ni sehemu ya utafiti. Hata hivyo, kwenye suala la jua nafikiri ndugu Obondo amekwepa jambo ambalo ulikuwa unasisitiza ataje. Yeye anasema ni ngeli ya li. Je, mbona hasukumi mbele tu akasema ni ngeli ya lili ikiwa na ujasiri wa kulisema hilo? Lakini kwa kuwa ametaja suala la li, ashachukulia umoja upo. Sasa hii sehemu ya wingi ambayo hatuna majua ndio ile ambayo Paulina alikuwa anasema tunaiacha hiyo.
Inasalia kuwa kapa.
Inabaki kuwa kapa, alafu tunabaki na hilo jua. Kuna maneno mengine ambayo pia nimesikia ukitaja swala la Kiswahili.
Aha.
Nafikiri tunaweza kufungamanisha na haya.
Naam, nitarejelea swala la Kiswahili. Steven Mashira.
Nitakubaliana na Henry na Kea kwamba nomino jua liko katika ngeli ya lili. Kile ambacho kipo ni kwamba ni muundo lia lia.
Katika ngeli gani? Lia au aha.
Kiasi kwamba sasa tutachukua kiambishili cha umoja kipo, lakini katika wingi hatusemi ya, ndio tunaweka ile kapa kwamba hatuchukui wingi. Na kuna miundo mingine ambayo inapatikana katika hii ngeli. Kwa mfano kuna jime na kuna jima. Kwa hivyo ni mojawapo tu wa miundo ya ngeli katika ngeli ya lia. Hakuna haja ya kuweka ngeli za ziada tukiwa tunaweza tukaiweka pale na ikaafiki. Naam.
Aha, nimewapata.
Naam.
Alfred Obondo utajitetea baadaye. Pauline Kea.
Mimi nafikiri kaka hapa akisema ngeli ya jima ametutoa kwenye mtindo mmoja wa uainishaji akatupeleka kwenye mofolojia.
Hajasema jima,
Sijasema hivyo.
Oh.
Nimesema
manake jima ni uainishi wa kimofolojia.
morfolojia.
Anazungumzia uainishi wa kisintaksia
Moon taksia ni muundo tu.
Oh, sawa sawa.
ambapo ni lia. Aha.
Basi mimi nafikiri na msimamo wangu ni huo huo wa lia.
Naam, Kiswahili je, ndugu Obondo utasemaje?
Kiswahili pia katika ngeli ya ki, manake unasema Kiswahili kinazungumzwa vizuri ama Kiswahili kinazungumzwa na watu wengi, wingi wake Kiswahili kinazungumzwa vizuri, na unasema ngeli ya ki. Na hawa wanaposema naam,
Kwa hivyo kwa ufupi, Fred Obondo unapendekeza kwamba tuwe na ngeli za ziada badala ya a wa pekee tukawa na ngeli ya a pekee, manake kuna Mungu, Yesu, malaika, ngeli ya VV, vitamini, tukawa na vita, ngeli ya VV, ngeli ya ZZ na mengine kama hayo.
naam, naam, ndivyo hivyo ninavyosema, ndivyo hivyo ninavyosema. Na hayo mapendekezo yangu ndio sawa na yale ya Bwana Steven.
Unashikilia hivyo? Aha.
Maanake wanaeleza hivi, unaposema kwa mfano ngeli ya li jua, anasema ngeli ya li katika umoja, alafu pale sehemu ya pili tuweke ukapa fulani. Dhana ya ukapa huo ambao anaweka hapo ndio unafanya niseme ni li peke yake.
Kwa sababu hatuwezi kuwa na li ya alafu bado tuweke ukapa. Tukisema ni li ya hakuna ukapa kwa sababu sehemu ile nyingine inachukuliwa na ya.
Naam, shukran mtazamaji, naambiwa kwamba tunaye mwandishi Henry Watuha kwenye laini ya simu.
Andrew.
Natumai watupata ndugu Henry.
Andrew.
Kipindi ni Mwamba wa Lugha.
Asante ndugu Mung'ou.
Ehe, tunajadili swala hili, ngeli ya jua, utasemaje Kiswahili? Je, tuna ngeli ya li au tuna ngeli ya li ya pekee?
Mwanzo niseme kwamba swala la ngeli kidogo linatupa hali ambayo ni finyu, tunafinyika, maana kuna baadhi ya nomino au nomino ambazo hatuwezi tukaziweka katika baadhi ya ngeli. Kwa mfano tukichukua neno jua, jua ni moja na ngeli iliyo karibu sana ni li ya, lakini hatuna wingi wa jua.
Naam.
Jua li, jua limewaka, jua hili, hatuwezi tukasema wingi wa jua. Kwa hivyo
Kwa hivyo utasema ngeli gani?
kwa hivyo tutaweka katika ngeli ya li ya, lakini katika umoja peke yake.
Aha.
Ndiyo.
Na je, Pauline Kea na Steven vile vile Indindi wamesema kwamba ni ngeli ya li ya, kumbo lake ni li kisha kapa.
Ndio.
Utasemaje wewe?
Mimi nitakubaliana nao.
Aha, 100%.
Ndiyo, hata pia
Tusiwe na ngeli za ziada, ngeli ya aa, ngeli ya li, vv na kadhalika. Unapendekeza tuwe na ngeli za ziada?
mimi napendekeza tuwe na ngeli nyingine ambazo zitaweza kukidhi mahitaji ya baadhi ya nomino.
Naam.
Maana hakuna haja tuseme ngeli ya li kapa. Hiyo kapa kwa nini iwepo? Mbona tusiwe tu na ngeli ya moja kwa moja kwamba haina wingi, basi iwe li au ngeli ya li.
Naam, shukran ndugu Andrew, natumai Watuha kwa mchango wako adhimu na adimu katika kipindi hiki cha Mwamba wa Lugha.
Na naam naam.
Natumai tumekamilisha ya Ngoswe, tumwachie Ngoswe.
Kiswahili.
Naam, Kiswahili natumai mambo ni yale yale.
Nafikiri
Yale yale.
Fredo Bondo atasema kwamba ngeli ya ki Kiswahili.
Naam.
Wengine wataalamu watatu mtasema kwamba ni
naam,
Ni kivi.
ngeli ya ki v, lakini muundo wa ki
La,
Kapa.
kapa. Naam.
pengine niongezee jambo tu.
Ruksa.
Jambo tu. Asante. Nasema hivi, manake watu wamesema sana kuhusu ngeli hizi zenye utata, na nafikiri ipo haja ya kurudi tena mezani, watu watakaoketi kusanifisha upya Kiswahili.
Ndio maana tumerudi mezani, tayari tuna jopo.
Manake kuna haja, ipo haja ya wataalamu waketi sasa waseme, manake lugha inakuwa na si ngeli peke yake, manake kuna masuala mengi hata ya msamiati ibuka. Nafikiri kuna haja ya kuangalia upya mambo ya ngeli, manake watu wanataka
Naam, nakubaliana nawe 100%. Tunazo dakika takriban 5 mtazamaji kukamilisha kipindi hiki. Kuku asiye na manyoya shingoni pasina maelezo, ndugu Bondo.
Yule tumuita kishingo.
Kishingo.
Naam.
Aha.
Naam.
Je, tuna jina jingine? Kishingo tunakubali.
ndio.
Na kuna yule kuku ambaye manyoya yake yamenyonyoka, yamesimama kuinuka inuka, tutamwitaje?
Yule tumuita kuku wa kidimu au kuku mangisi. Wengine wanaita kuchere pia.
Aha. Naam.
Naam.
Shukran.
Lakini hapo hapo ndugu Mung'ou, naomba nisahishe jambo tu. Nafikiri ni swala la mazoea kwamba watu wanasema kuku ana manyoya. Sidhani kwamba ni manyoya, yale ni mabele. Manyoya yanapatikana kwenye hawa wanyama wengine kama kondoo, hao wana manyoya. Lakini tukizungumza kuhusu ndege
Kwa hivyo tuanze kurekebisha pia kamusi, kubadili, ndio maana alitaja, lakini vitabu vinataja manyoya.
nyoya.
Labda tuanzie hapo tubadili na tuwaelekeze.
Tuanzie hapo, umetaja kwamba tuko mezani.
Ehe.
Sasa meza wacha izae mambo.
Lakini nitatofautiana naye kidogo, manake neno manyoya ni ujumla, kwa sababu kuna manyoya, kwa mfano akisema ni mabele ni aina ya manyoya, kwa sababu hata nini, kwa mfano kama ni sungura tutasema ana ngoya zake zile ambazo zinaitwa fur, na kwa hivyo ni aina tu ya manyoya.
Nakubali. Ehe. Aha.
Naam.
Feathers haziwezi kuwa faba.
Na kupata tukawa hata na harufu wala si harufu,
Naam.
nywele ambazo zinapatikana Shingoni pa nini?
Ndio, ndio.
Simba.
Mnyama kama simba na
Simba yule.
Naam.
kadhalika. Wala si sauti ya simba. Lakini walakin, natumai hamko mezaliwa ninyi. Mimi nilijua tulikuwa na tofauti baina ya lakini na walakin, lakini siku hizi Fred Obondo, ninyi mnaoandika kamusi mnasema kwamba lakini pia ni walakin. Unasemaje?
Naam, matumizi ya lakini walakini hutegemea matamshi yake. Ukisema walakini unazungumzia nomino, kwa mfano itilafu ama hatihati fulani.
Naam.
Lakini unaposema walakini unarejelea kisawe cha lakini. Ni kisawe cha kuonesha kwamba ni kiunganishi kinacholeta dhana ya dosari.
Naam.
Mfano unasema kwamba nilienda kwa Bwana Mung'oo kwake nyumbani lakini sikumpata. Sawa na kusema walakini sikumpata. Lakini unaposema walakini, sasa hapo ndipo unazungumzia nomino na ni dosari tofauti.
Ni dosari fulani. Aha, Steven Mashira.
Natakubaliana na yeye, ila inategemea mkazo unaweka wapi.
Naam.
Kama kiunganishi shada,
Kumaanisha shada.
Shada.
Aha.
kama kiunganishi na kama nomino. Pia kuna dhana ya ziada ambayo inajitokeza pale, ni wingi wa walaki, ni kitenzi pia. Maanake unaweza sema walakini, yani wakaribisheni. Kwa hivyo pia kile kipengele kina dhana ya kitenzi.
Naam. Yeah. Lakini wanafunzi hao wamekuja huku
Walakini.
Kitenzi.
studioni.
Aha.
Naam.
Walakini wageni.
Na kupata vyema. Indindi, una jambo la kuongeza?
Nafikiri ametokeza vizuri kwamba tuangalie ikiwa ni nomino shada inatiwa kwenye silabi tofauti, na ikiwa ni kiunganishi kama alivyosema ndugu Obondo pia shada inatiwa mahali tofauti. Mtu aangalie walakin na walakini, na sio walakini sasa ndio itaibua kitenzi ambacho kinatoa amri kwa wingi.
Maanake shada ubadili maana ya neno, kwa mfano barabara na barabara.
Hubadili maana ya neno na
Barabara.
Naam.
barabara. Ndio.
Tukamilishe manake najua muda umeyoyoma. Na swala hili la silabi changamano ambatano, nikianza na Fred Obondo, utatofautisha vipi?
Naam, uchangamano ni wa silabi, ni wa sauti, lakini mwambatano ni wa silabi. Hapo ndipo watu wengine ukanganya, kwa sababu tunapozungumzia silabi changamano ndio tunazungumzia zile ambazo zina konsonanti ama sauti changamano, zile ambazo zina konsonanti zinafuatana kama mbili tatu hivi pamoja.
Naam.
Lakini silabi, herufi huwa mwambatano pale ambapo tuna herufi mbili, herufi ambazo umbo lake ni herufi moja lakini huundwa na herufi mbili kwa pamoja. Kwa mfano unapozungumzia nya, unazungumza ama mba, unazungumzia herufi ambazo tayari zina herufi mbili zimeundwa.
Naam.
Lakini sauti ndio huwa changamano, ambapo una sauti kwa mfano chua, una sauti nyingi zimekuwa pamoja za konsonanti nyingi zinatokezwa pamoja na utamkwa kama sauti moja. Naam.
Bi Pauline?
Nafikiri nakubaliana na kaka Fred katika hilo.
Kwa hivyo huna la ziada, unakubali 100% Steven Mashira?
Nakubaliana.
Indindi natumai.
Mimi peke yangu pengine ndo nitatofautiana naye kwa sababu hii ambayo ameitaja kama nya ni kitamkwa kimoja, ni sauti moja.
Naam. Naam.
Sasa ile sauti moja hatuwezi kusema kwamba imeambatana. Tutaitaja kama sauti mwambatano kwa sababu silabi mwambatano inajengwa kwa sauti mwambatano. Ikiwa ile sauti moja inaambatana na sauti nyingine ya pili.
Aha.
Nadhani naweza nikatoa mfano wa silabi changamano.
Naam.
Ni silabi ambayo inaundwa na konsonanti ikifuatwa na kiyeyusho na sauti nyingine ya konsonanti kisha irabu. Kwa mfano katika chungwa.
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 Ya, sasa hiyo ni
Katika ile sehemu ya ngwa
gwa.
Ngwa.
hapo kuna changamano.
Kuna naam.
Aha.
Lakini sasa ikiwa ni mwalimu ambapo tuna ma na wa na ni konsonanti mbili, hiyo nitasema ni
Hiyo ni silabi sahili.
Mwambatano. Mwambatano.
Naam.
mwambatano.
Na kupata vyema. Tukamilishe na swala hili ndugu Obondo. Katika Kiingereza nitasema kwamba while you are away, ndugu Indindi na Mashira walinilazimisha nikubali kwamba mtu husika ni sawa. Wewe pia utanilazimisha nikubali kwamba mtu husika ama mtu anayehusika.
Katika Kiswahili tungekuwa na muda ningefafanua zaidi, lakini katika Kiswahili hatuwezi tukachukua kitenzi tukatumia moja kwa moja kuwa kivumishi. Katika Kiingereza hukubalika kwa kile ambacho wanaita word conversion ama zero derivation, lakini katika Kiswahili hakuna umbo hilo hasa. Katika kuna matumizi ya neno moja kwa moja jinsi ilivyo pasipo na kubadili umbo. Maneno yenye asili ya Kiarabu ama lugha nyingine hutumika, lakini si kitenzi.
Naam.
Utakapochukua kitenzi na kuunda istilahi fulani, kwa mfano ukisema wimbo pendwa, ukitumia hivyo utaunganisha ili kuwa na neno moja na nomino ambayo Imeunganishwa.
Naam.
Lakini ukisema wimbo pendwa.
Naam, shukran ndugu Bondo.
Naam.
Naarifiwa kwamba tunaye msomi mtajika Guru Ustadh Wala bin Wala. Natumai wanipata mzee wetu.
Pata vizuri sana ndugu yangu, ndugu Geoffrey Mung'ou, sauti ya kutisha. Ama hapo kwenye chuo siku hizi utishi?
Sauti ya Simba inatisha. Siku hizi nimekuwa paka eti nikiingia kwenye runinga, na usimwambie mtu.
Ah, sawa sawa ndugu yangu, nashukuru. Tuendelee.
Naomba kujua unatisha ukiwa wapi? Kasri ya Wasta, Kasri Mufti?
Hivi sasa ninapoongea na wewe, mambo haya yamenikafirisha, lakini nimepatikana kwenye ukumbi wa Kiswahili Mufti.
Naam.
Naam, niko huko Kuwasta.
Kwa vile muda umeyoyoma, mzee wetu, naomba uchangie.
Ndio.
Je, kusema mtu anayehusika ni sawa ama mtu husika? Kwa ufupi.
Kwa kusema kweli, hatuwezi kusema mtu husika.
Naam.
Mtu ni ngeli ya hawa, kwa hivyo tunasema mtu muhusika au mtu anayehusika.
Naam.
Maneno mawili ndio yatakuwa sanifu na mufti, lakini unaweza kusema kwamba huyo ndiye mshtakiwa husika, huyo ndiye mwalimu husika. Husika tunatumia katika hizo ngeli nyingine, lakini tunaweza kusema kama nchi husika, lakini mtu tunasema huyo ndiye mhusika ama ndiye anayehusika.
Naam, nashukuru Guru Ustadh. Natumai Jumamosi ijayo utachangia mengi ambayo tumeratibu.
Ndio baba.
Muda umeyoma. Shukran sana, shukran za dhati.
Nashukuru sana, hamna neno. Sawa.
Mpe jambo si jambo BSS.
Bila shaka atapokea hizo salamu. Mwe na wakati mwema, hongera kwa kazi Mufti.
Hewala. Tukamilishe kipindi. Neno la mwisho Bikea, sekunde 2.
Mimi nashukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu na nawaomba washikadau tushirikiane katika masuala yanayoibukia kwenye lugha ya Kiswahili, tusiyaonee haya.
Aha. Steven Mashira.
Natumai hatujakuwa na muda wa kutosha siku ya leo, lakini Jumamosi ijayo majaliwa tutakutana hapa hapa kuchangia na kudadavua ambayo yamesalia.
Nyundo Indindi.
Mtu husika yupo na tutaanzia hapo.
Obondo.
Ningependa kuwahimiza watu kwamba wawe wakifanya utafiti na wawe wakitazama vipindi kama hivi, lakini mtu husika hayupo.
Naam, shukran za dhati mtazamaji, ni wataalamu ambao wamechangia. Tumekuwa na wanafunzi kutoka chuo cha Kilimambogo. Shukran na pia wanasa picha na mwelekezi wangu ambaye ni Sevia Auma. Kimekuwa kipindi cha Mwamba wa Lugha, na leo kimekuwa mwamba kweli. Jumamosi ijayo tutadadavua mengine mengi tena sana tu. Wanasema kwamba mtu ni kitu, bila kitu kinyama cha mwitu.